Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni tarehe 24 ya mwezi wa pili. Kama unavyoona mbele yako hapa kuna vijana wa mazoezi ambao wameamua kuamka leo asubuhi na mapema kabisa kufanya mazoezi, na hatimaye tumekuamua kufika hapa zahanati ya Vunjanazi kuja kufanya usafi. Ni jambo zuri kwa vijana kufanya mazoezi pia, na ni jambo zuri pia kwa vijana kufanya usafi maeneo mbalimbali. Leo tumeamua hapa, kama unavyoona kuna mwenyekiti wa kijiji, mimi pia na wenzangu hapa kama mnavyoona. Ni mbio hizi zimeanza tangu saa 12 asubuhi mpaka sasa hivi around saa 2 tumekuja kujikita hapa kwa ajili ya kufanya usafi kwenye zahanati yetu hii hapa. Labda kwa uchache nisikize maoni ya watu wawili watatu watuambie juu ya mazoezi, umuhimu wa mazoezi, umuhimu wa kufanya usafi pia katika miji, vijiji mpaka vitongoji vyetu. Mbele hapa ninaye ndugu yangu hapa atajitambulisha kwa majina afu utatuambia nini umuhimu wa mazoezi, umuhimu wa kufanya usafi na unawashauri nini ambao hatuko nao hapa. Mambo vipi?
Safi, naitwa Mohamed Haji.
Yes. Ongeza sauti kidogo.
Naitwa Mohamed Haji.
Ndio.
Umuhimu wa mazoezi, umuhimu kwa afya yako.
Mohamed Haji, tangu saa 12 asubuhi tuko pamoja tukianza mazoezi na hatimaye mpaka sasa hivi tuko hapa tunafanya usafi. Unajisikiaje?
Da, nashika vizuri sana.
Vipi mwili uko vizuri? Ni mara ya kwanza kufanya mazoezi?
Vibaya sana. Sio mara ya kwanza.
Ni mara ya pili au mara ya tatu?
Zaidi ya mara 15.
Zaidi ya mara 15.
Maana mara nyingi sana.
Unawashauri nini watu ambao hawafanyi mazoezi?
Na shauri waingie kwenye mazoezi.
Waingie kwenye mazoezi.
Tena wasidharau afya.
Unahisi ni faida gani ambazo wewe unazipata na wenzio wanazikosa?
Yani kwanza najiweka vizuri kwenye mwili wangu, napata afya mzuri, napunguza ni mapungufu ambayo kama mafuta mafuta nini vingine vilivyo kibao tunapunguza.
Ndio. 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 Asante sana.
Sawa.
Kama ulivyosikia mdau wa kwanza anasema kwa asiyefanya mazoezi basi anapata hasara, pia anapata maradhi, anafuga magonjwa pia. Mazoezi ni afya, na ukifanya mazoezi unaondoa vitu vingi sana. Mwili unakaa sawa pia na malezi, magonjwa nyemelezi pia inakuepuka. Pia sio mazoezi, tunakufanya usafi sehemu mbalimbali, iwe kwako au sehemu za public kama hizi za government. Acha tuende kwa kijana mwingine hapa wa pili tupate maoni yake, tumsikilize na yeye. Baba vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh kabisa. Kwa majina?
Kwa majina anaitwa Saidi Bakari Manguli.
Karibu sana. Karibu sana. Tangu asubuhi tuko pamoja nadhani. Mimi na wewe tangu saa 12 tumefanya mazoezi, tumekimbia na mpaka sasa hivi tuko hapa.
Ndio. Ndio.
Unajisikiaje?
Mimi nipo fresh tu na pia hapa nakula glucose.
Unakula glucose.
Yeah.
Ni mara yako ngapi kufanya mazoezi?
Mimi ni familia ya mazoezi, kila siku nafanya mazoezi.
Familia mazoezi. Ndio. Vizuri sana.
Yeah.
Unajiona kuna tofauti gani kati ya mwanzo ambao ulikuwa ufanye mazoezi na sasa hivi?
Kuna utofauti mkubwa sana.
Kubwa sana.
Maanake mimi huu mwili wa asili na hata hivyo nimeamua kujimodo hadi sasa naendelea vizuri na mwalimu wangu yupo vizuri.
Ndio. Na mwili uko fiti.
Yeah.
Unafanyaga usafi?
Sana sana sana, na nafuatisha kauli ya mama pia nyumbani na kazini kwangu na pia na kujitolea kama hivi pamoja na vikundi najitolea pia.
Ndio. Vizuri sana. Vizuri sana. Unawashauri nini watu ambao hawafanyi mazoezi?
Mimi nashauri mazoezi ni kwa ajili ya afya na hakuna mtu anayejua thamani ya mazoezi ni wewe mwenyewe.
Ndio. Wewe mwenyewe na mwili wako.
Haipasiwi kusukumwa wala kusukumwa ama kufosiwa kufanya mazoezi.
Ni hali yako mwenyewe.
Ni hali yako mwenyewe. Yeah.
Brother, asante sana.
Asante sana, nikutakia usiku mwema na siku njema.
Asante sana. Huyo ni mdau wa pili anasema pia, anasema kwamba karibuni kufanya mazoezi na mazoezi yana umuhimu muhimu kuliko unavyofikiria. Acha kila kitu, kama asubuhi una kazi yoyote unayofanya, basi karibu tujiunge na vijana jogging au magrupu mengine, na ukiwa unaona aibu au huwezi kufanya mazoezi public, unaweza kukimbia peke yako asubuhi, jioni au muda wote unatenga. Acha niongee na kiongozi wangu hapa Bwana Mselo atuambie mawili matatu hapa juu ya siku ya leo. Ni tarehe 24 mwezi wa pili, tuko pamoja hapa. Mambo vipi?
Ah, safi kabisa.
Fresh kabisa. Niko na wewe tangu saa 12, tumekutana Mkunguni, tumeanza mazoezi pamoja na mpaka sasa hivi tuko pamoja.
Namshukuru Mungu. Ndio.
Unatuambia nini watu ambao hawafanyi mazoezi na unashauri nini au unaizungumziaje siku ya leo?
Kwanza kabisa na washauri wote wasiofanya mazoezi wafanye, kwa sababu sasa hivi kwanza kuna magonjwa mengi, na pili hali zenyewe zimebadilika, joto kali.
Unafungua?
Kwa hiyo ukifanya mazoezi unapata kitu ambacho kitakusaidia katika mwili wako.
Wewe ni mara ngapi unafanya mazoezi?
Mimi kwa wiki nafanya mazoezi siku 3, siku 4.
Ndio. Leo hapa tuko hapa zahanati ya Vunjanazi tunafanya usafi. Ni huwa unafanyaga usafi mara kwa mara sehemu gani au wapi, au ni mara ya kwanza kufanya usafi?
Mimi nafanya usafi kwanza, naanzia nyumbani kwangu ninapoamka.
Ndio.
Nafanya usafi then nakuja mazoezini.
Ndio.
Na kufanya usafi sisi ni kawaida yetu.
Ndio.
Hii ni kawaida yetu kufanya usafi. Kama leo unaona tuko hospitalini, kesho utakuta tupo sehemu nyingine, tunafanya usafi sehemu mbalimbali.
Kuna baadhi ya watu wanafikiria mazoezi kama ni uandawazimu au kwamba tunafanya mazoezi ni watu ambao hatuna kazi, hatuna shughuli za kufanya. Unawaambiaje watu?
Hizo ni imani potofu tu, na ndio maana unakuta wakifika mahali wakiambiwa na dokta anaenda kufanya mazoezi, yeye ndo anaamua kufanya mazoezi wakati anatakiwa baada ya kuwa na maradhi tayari, wakati anatakiwa afanye mazoezi kabla.
Baada ya kuwa na maradhi tayari. Kuna chochote cha kuongezea?
Leo ni siku ya PNB, tunazindua hii, itakuwa kila mwezi mara moja.
Ndio.
Tunafanya usafi, karibuni sana. Kama unavyoona wadau hapa tuko wengi, wana michezo wengi hapa, kuna No Kitambi, kuna Vijana Kwanza, kuna Suma JKT na kuna watu pia binafsi wa pembeni wa nje.
Ndio.
Nawaambia jamani, mambo mazuri bado yanakuja, hii ndo kwanza imeanza. Karibuni.
Asante sana. Wadau, kama mlivyomsikia kiongozi wetu anakuambia ni karibuni kwa yeyote, mwanamke, mwanaume, kijana, mtoto kuja kufanya mazoezi pamoja. Kabla sijafika kwa mwenyekiti, nimehoji zaidi ya wanaume watatu hapa, lakini kuna dada zetu pia. Nitakuwa nimefanya racism classic kama nitakuwa nimewatenga wao. Kwa hatutaki kufanya ubaguzi wa matabaka wala wa jinsia wala wa kimwili. Na namtafuta dada mmoja alikuwa tayari nimchague mwenyewe au wewe pia. Dada, mambo?
Poa, vipi?
Fresh kabisa, kwema?
Kwema, vipi wewe?
Poa kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Melania.
Milania, karibu sana. Mambo?
Poa, shwari.
Nimekuwa na wewe tangu saa 12 asubuhi. Tunafanya mazoezi pamoja mpaka sasa hivi tuko hapa tunafanya usafi. Nini unaingiza kwenye mwili wako, nini unapata na nini unashauri kwa watu ambao hawafanyi mazoezi?
Ukifanya mazoezi kwanza unakuwa na afya njema, unakupa magonjwa nini hauwezi kupata iko kitu.
Sure. Ndio.
Kwa hiyo nachowashauri vijana wenzangu wafanye mazoezi kwa jitihada sana.
Vizuri sana. Tuko hapa zahanati ya Vunjanazi hapa. Mimi mtaani kwangu hapa, nyinyi huku ni wageni, mimi ni mwenyeji hapa. Tumekuja kufanya usafi hapa. Huwa unafanyaga usafi wewe?
Sana.
Wapi ukiachana na kwako?
Tuna mara nyingi unatoka labda unaenda hospitali, tunaenda sehemu nyingi, sisi tunaenda sehemu nyingi sana ambayo tukiwepo si kwenye mazoezi yetu.
Vizuri sana. Unawashauri watu ambao hawafanyi mazoezi, unawapa wito gani au unawashauri nini?
Nachowashauri waje kutufanya mazoezi kwa sababu ukifanya mazoezi magonjwa maradhi nini hauwezi kupata iko kitu.
Vizuri sana.
Kwa hiyo usipofanya mazoezi magonjwa lazima utaumwa kila siku wewe.
Sawa, sio mpaka akwambie daktari kuja kufanya mazoezi. Mazoezi ni afya, ni kwa hiari yako, sio mpaka uhimizwe.
Ndio.
Au sio? Nakushukuru sana dadangu.
Poa.
Poa. Kama mlivyomsikia dada yetu hapa anatuambia vile vile kwamba mazoezi ni afya na njoo ufanye mazoezi au ufanye mazoezi kabla hujaambiwa na daktari, kiongozi au baada ya kupata magonjwa. Baada ya kuhojiana na vijana wenzangu hapa wengi, sasa hivi acha tumkabidhi maiki mwenyekiti atuambie mawili matatu. Karibu mwenyekiti.
Asante. Asante ndugu mtangazaji, kwa jina naitwa Omari Amiri Nongwa, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kilindoni. Lakini kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wenzangu hawa wa vijana jogging kutoka Kigamboni. Leo wamekuja kama unavyoona hapa, wamekuja kwa ajili ya usafi, lakini wanafanya mazoezi ya kukimbia, lakini mazoezi yanaleta afya njema, lakini mazoezi vile vile kunakuwa na uhusiano mzuri kati ya jamii, munaongea vizuri, amani na kuwepo na kutengeneza urafiki pamoja.
Tengeneza urafiki moja kabisa.
Lakini vile vile kama unavyoona leo, manake hii yote ni jitihada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza kutuletea miradi mingi. Kama unavyoona hapa mbele yangu kuna zahanati hii ina miaka mingi kwa kweli. Kama kijiji cha Kilindoni ni mimi najivunia sana kama mwenyekiti wa kijiji kwa miradi mingi iliyoletwa hasa hususani katika eneo hili. Kama unavyoona mbele zahanati mzuri sasa hivi inahudumia, kuna vitu vingi vimeshaletwa, madawa na mambo mengine yanaendelea, lakini nawashukuru wadau mbalimbali na hususani hao wenzetu vijana jogging Kwa jitihada yao kwa kufanya usafi, na usafi ndio unaotakiwa hasa upande wa zahanati na mambo mengine. Lakini vile vile napenda kumshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa sababu huko wanakokuwepo kwenye vijana jogging Kigamboni, barabara inaendelea lami, na tunamshukuru sana sana kwa kutuletea miradi hii. Lakini Kilindoni sasa hivi hii zahanati imeleta ukombozi mkubwa kwenye kijiji cha Kilindoni, hususan katika maeneo haya ya Vunjanazi, Kichangachui na Msufini na pamoja na vitongoji vingine vilivyokuwepo ngambo ya huku. Lakini vile vile tunaomba tu tushirikiane vizuri, ndugu zangu vijana jogging, mkiwa na tatizo lolote na Kitambi, no Kitambi, mkiwa na tatizo lolote katika eneo hili, sisi tuna taasisi nyingi, sio zahanati tu.
No kitambi.
Kuna shule ya msingi Mlambani, tuna shule ya sekondari Rapta hapo, tuna shule ya msingi Vunjanazi na maeneo mengine yaliyokuwepo ni machafu. Tukishirikiana vizuri, mji wetu utakuwa mzuri, na hususan tunakuelekea sasa hivi mwezi huu wa tatu, inawezekana mvua ikawa imekuja nyingi, lakini kikubwa zaidi ni kushirikiana kufanya usafi wa kwenye maeneo yetu. Mimi nafikiria sina zaidi, sana sana ni kushukuru tu, kuwashukuru nyinyi pamoja na viongozi wa ngazi ya wilaya na akiwemo mwenyewe kiongozi wa taifa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waandamizi wake, viongozi waliokuwepo madarakani. Mimi sina zaidi sana, ni napenda sana kukukaribisheni na ushirikiano upo mkubwa sana, nitatoa. Asanteni sana.
Asante sana. Nyuma yetu, nyuma ya kameramani wetu kuna zahanati mpya ya Vunjanazi, na zahanati hii ni jitihada na mipango ya Mama Samia Suluhu, rais wetu, akiungana na mbunge wetu, naibu waziri. Hii zahanati imetengenezwa kwa niaba ya kupunguza foleni kwenye hospitali kubwa kule. Kwa hiyo kwa wenye wanakijiji au villagers wanaotoka kitongoji cha Vunjanazi, Kilimahewa, kama wanakuwa wanakuepuka usumbufu wanaweza kuja kutumia zahanati. Ni zahanati ambayo haina foleni na ina huduma mzuri. Mimi sijawahi kufika hapa, lakini nasikia kwa wanaikuja hapa huduma mzuri na za haraka sasa. Nipongezi sana kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nipongezi pia kwa mbunge wetu na naibu waziri Omar Kipanga. Pia kama tulivyokuambia tulikuja hapa kwa sababu ya kufanya usafi tu, na sasa hivi nadhani tunaelekea ukingoni. Kama unavyoona tuna meeting yetu ya mwisho hapa, na sasa hivi tutakufungia kipindi. Mimi naitwa Kagire Meiwani, nipo na dada yangu hapa Haswa TV. Ukitaka habari zote za Mafia Kisiwani, Jibondo, Chole, Bweni na kwetu nyumbani kwetu Mibulani, fuatilia chaneli yetu ya Haswa TV, nenda YouTube pale andika Haswa TV, alafu mfollow dada yetu hapa, utapata habari zote kama uko nje ya Mafia, ndani ya Mafia au nje ya Tanzania, utapata habari zote za kisiwani kwetu. Karibuni sana, asanteni sana, nawatakia asubuhi njema, weekend njema na kazi njema pia.